Amefungwa nyumbani na ugenini. Umeelewa?
Na wengine wote hakuna aliyefanyiwa hivyo.
Ukiangalia yes, labda tuangalie kwenye mechi ambazo zitaendelea kuanzia ni baadaye kwa muda namna ulivyo saizi.
Kwa baadaye,
Weekend
Weekend tayari.
lakini bado zitakuwa kwa mlengo mmoja zaidi, si ndivyo?
Hizo mechi.
mechi za kwanza wote walitoa sare.
Yes, kwa hiyo zitakuwa bado wamepoteza mara moja.
TP Mazembe alitoa sare.
Oh, of course.
Yaani Simba ndo kabondwa
Yes, yani hakuna timu nyingine ambayo itafungwa nje ndani.
nje ndani.
Home, nje ndani.
Kwa hiyo ni vizuri kuihitimisha hivyo kwamba ni vizuri kuihitimisha hivyo kwamba Simba amekuwa kibonde.
Iweke sawa sasa hivi.
Yes, amekuwa kibonde kwenye timu nane zote ambazo zimeingia kwenye hatua robo finali kwa sababu amepigwa nyumbani na ugenini. Na nafikiri tumekuwa tukizungumza ni yani Simba wamedhihirisha tu ule ubovu wao wa msimu huu kwenye namna ambavyo tumeuona kwenye mashindano ya ndani, wamekuja huku kwenye Champions League, nafikiri hakukuwa na kitu cha tofauti ambacho wamekionyesha. Tumeona Ahli, mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba bwana Ahli ni wabovu, Ahli ni wabovu, lakini tumesema mara nyingi kwamba hii ni timu ambayo inajua kushinda michuano mikubwa. Hii ni timu ambayo inajua kushinda mechi za knockout. Ukiangalia kwenye mechi ya Benjamin Mkapa, umiliki wa mpira ni asilimia 37 peke yake, lakini wakaondoka na ushindi bao 1-0.